Nataka tuongelee neno la Mungu kwenye kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 10. Waefeso 6 mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema hatimaye
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Na Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wake. Jioni ya leo nataka niongelee kuhusu mwendelezo. Hebu sema mwendelezo.
Mwendelezo.
Kiingereza anasema consistency. Mungu ni Mungu wa mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni Mungu ambaye anaendelea, hana mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anaendelea siku hadi siku, na hata sisi ametuita katika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba tunatoka imani hata imani, utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu.
Haleluya.
Kwa ametuita katika namna yake ili sisi tuenende nasi katika namna yake. Kwa neno la Mungu linasema hapo mzidi. Hebu sema mzidi.
Mzidi.
Maana yake liwe swala endelevu, lisiwe swala la mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Haleluya.
Ni wito wetu ya kwamba tuendelee mara zote. Kuwa hodari katika Bwana ni kuwa hodari katika neno lake, kuwa hodari katika lile ambalo Mungu amelisema kwa ajili yako, lile ambalo Mungu amelisema juu yako, yale ambayo Mungu ameyaweka kwa ajili yako kupitia neno lake. Kwa anasema kuwa hodari katika hayo, simamia hayo, yatumaini hayo, weka uhai wako katika hayo. Lakini sio hivyo tu, anasema katika uweza wa nguvu zake. Sema uweza wa nguvu zake.
Uweza wa nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni uwezo wa kulitumia neno lake, kuliweka katika utendaji, kuliweka katika vitendo.
Haleluya.
Uwezo wa kutumia nguvu zake kuziweka katika vitendo. Kwa anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Kwa nini? Kwa sababu kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hebu sema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Adui yako haonekani kwa macho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Adui yako haupigani naye kwa mikono hii, haushindani naye kwa namna za mwilini, kwa sababu hafanyi katika namna za mwili. Tunasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nilikueleza siku moja kuhusu falme, ni serikali kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nikakueleza kuhusu mamlaka, ni mamlaka ambazo zinahusika na mambo fulani husika, zinasimamia mambo ya giza maeneo husika. Kwa mfano tunaposema mamlaka ya ukusanyaji wa mapato Tanzania, TRA. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Uwe na biashara popote watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Watataka nini?
Haleluya.
Kodi. Yani imepewa uwezesho wa kusimamia hivyo. Sasa katika ulimwengu wa giza kuna mamlaka mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mamlaka mbalimbali ambazo zinasimamia utendaji wa kazi za giza katika maeneo. Kwa anasema sisi ndio tunashindana na vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua Mungu ni mwaminifu.
Haleluya.
Ukisoma Biblia katika kitabu kile cha Luka sura ile ya kwanza, Luka sura ile ya kwanza mstari ule wa 80. Luka 1 mstari ule wa 80. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Luka 1 mstari ule wa 80. Neno la Mungu linasema, yule mtoto akakua
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni, akakaa majangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unasoma hapa, anasema yule mtoto akafanyaje? Akakua. Yule mtoto alikuwa anaongelewa Yohana Mbatizaji. Anasema akakua, hakubakia vile vile mtoto. Alafu anaongea kwamba haongelei tu ukuaji wa mwili, ila anaongelea ukuaji. Anasema akaongezeka nguvu wapi?
Rohoni.
Oh, hamjasikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome hapo.
Haleluya.
Anasema yule mtoto akakua.
Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni.
Bwana Yesu asifiwe. Sema akaongezeka nguvu rohoni.
Haleluya. Akaongezeka nguvu rohoni.
Come on, mwambie jirani yako ongezeka nguvu rohoni.
Ongezeka nguvu rohoni.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema yule mtoto akakua, kwa sababu amekuja na jukumu kubwa, amekuja na kusudi kubwa, anaenda kushughulika na ulimwengu, anaenda kushughulika na mataifa, watu mbalimbali.
Haleluya.
Na katika huo ulimwengu aliokuja kuna utawala wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufalme wa giza.
Haleluya.
Kwa hawezi akatumwa tu kizembe, hawezi akasimamisha kusudi la Mungu tu kwa namna ya kawaida. Itafikia sehemu atahitaji kutumia nguvu. Itafikia sehemu ambapo atahitaji kudhihirika kwa nguvu. Kwa Mungu anaanza kumwandaa. Biblia inasema Yohana alijazwa Roho Mtakatifu tokea tumboni mwa mama yake. Kwa Mungu anaanza kumwandaa Yohana. Unajua Yohana ameanza kuandaliwa toka tumboni mwa mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ameanza kumwandaa.
Haleluya.
Alipozaliwa ufahamu wake ukawa tofauti. Akaanza kujifunza namna za Mungu. Akakua. Biblia inasema akakua. Sikiza, neno la Mungu lilinoti ya kwamba kuna ukuaji unaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna ukuaji unaendelea kwako.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Asubuhi nimewambia kwamba ulimwengu unakuwa mbaya zaidi. Mapepo mabaya zaidi yanaachiliwa kutoka kuzimu kuliko yaliyoko sasa. Shetani anaongezea nguvu maajenti wake kila siku. Ndio maana kila siku kafara zinazidi zile zilizopita. Lakini watu wa Mungu wasiposimama vizuri, wasipojiweka vizuri, watakuwa ni vichekesho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unaelewa vichekesho? Ambao unasema, oh, sisi ndio tuna ufalme wa Mungu, lakini maisha yao ni maneno tu. Hamna kitu kinachoonyesha, hauna ushahidi unaoonekana ya kwamba kweli wao ndio wanaomiliki, ya kwamba kweli wao ndio wana Mungu wa kweli. Kwa watakuwa ni vichekesho. Sema nakataa kwa kichekesho.
Nakataa kuwa kichekesho.
Bwana Yesu asifiwe. Sema ninaongezeka, ninakuwa.
Haleluya. Ninaongezeka, ninakuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, Mungu hakumruhusu Yohana aanze huduma mpaka alipotimiza miaka 30.
Haleluya.
Kwa miaka yote hii anamwandaa kwa ajili ya kazi. Anamwandaa, anakuwa yule mtoto, anaongezeka. Na alipokuwa mtu mzima, alipofikia umri fulani, Biblia inasema akaenda kuishi wapi? Jangwani. Unakuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unakuwa mkubwa kuliko mazingira yako. Kwa sababu usipokuwa mazingira, uwe na uhakika mazingira yako ndiyo yatakutamalaki wewe. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema yule mtoto akakua na akaongezeka nguvu rohoni. Mwangalie Bwana Yesu. Luka hiyo sura ile ya pili mstari ule wa 40. Luka sura ile ya pili mstari ule wa 40. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema
Haleluya. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
Hey.
Basi wazee wake huenda.
Okay, hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unajua watu wanaopenda ule mstari, Yesu akakua akawapendeza nini?
Haleluya.
Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini kulikuwa kuna tofauti kwa Yesu Kristo. Kwanza ufahamu wake tu. Ukisoma hapo mbele, hapo ana miaka 12, lakini ufahamu wake tu ulikuwa tofauti. Wazazi wake wamemtafuta siku tatu hawajampata. Alafu jibu analowajibu linaonyesha ya kwamba alibaki kule makusudi. Alijua nini anafanya. Akamwambia, kwani ninyi hamkujua imenipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Maana ni mtoto ambaye alikuwa na lengo fulani, alikuwa na mission fulani, alikuwa na target fulani.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia ina rekodi ya kwamba huyu mtoto Akakua, akaongezeka nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema ninakuwa.
Ninakuwa, ninaongezeka.
Oh, sema ninaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena ninaongezeka.
Haleluya.
Vile nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo.
Ninaongezeka. Vile nilivyokuwa jana sivyo nilivyo leo.
Vile nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho.
Vile nilivyo leo sivyo nitakavyokuwa kesho.
Ninaongezeka.
Ninaongezeka.
Hekima yangu inaongezeka, ufahamu wangu unaongezeka, maarifa niliyonayo yanaongezeka, nguvu ndani yangu zinaongezeka.
Hekima yangu inaongezeka. Ufahamu wangu unaongezeka. Maarifa nilionayo yanaongezeka. Nguvu ndani yangu inaongezeka. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa hakikisha, unajua tu huwa tunaongezeka kilo alafu mtu anashtuka, na kilo nyingi hivi, nimeongezeka, nimenenepa hivi. Sasa hivyo unavyoongezeka mwili unatakiwa uongezeke roho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ndivyo ambavyo unatakiwa uongezeke rohoni, uwe kweli jitu la mfalme. Jitu likitokea sehemu, Mungu anajua kweli nikimpa huyu kazi kuna faida. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sio Mungu akitaka kukupa jambo malaika watashauri, watasema hapa baba tutaingia hasara. Huyu analala mpaka saa 2 asubuhi. Analala saa 2 usiku mpaka saa 2 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hajawahi hata kushtuka. Tena akishtuka anaogopa. Shtuka anawaza, kwa nini nimeshtuka usiku hivi? Anajifunika blanketi gubi gubi. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Fanya makusudi uongezeke. Anasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Ya falme na mamlaka. Falme na mamlaka. Kuna watu tukikutana nao nikiangalia tunajua tu falme za huko zinawashikilia, zinawazuia. Inawezekana zisiwepo ndani yako lakini zikazuia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Unanisikia vizuri? Ni kabisa ni hakika. Anasema ni juu ya wakuu wa giza hili. Wako wakuu wa giza hili. Wanaamua nani awe tajiri, nani asiwe tajiri, nani afaulu, nani afeli. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Wanaamua kiwango cha kuishi cha ukoo wenu, kwamba nyie mtaishia hapa, umri wenu hautaki kuvuka miaka 50. Anasema wakuu wa giza hili au juu ya majeshi ya pepo wabaya. Sasa wewe umeokoka, kumbuka umetoka kwenye familia isiyomjua Mungu. Inawezekana wewe tu ndio unamjua Mungu, au ni nyie tu nyumbani kwenu mnajua Mungu, ndugu wengine wote hawamjui Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Ni sawa sawa umechukua nuru ya mshumaa umepeleka uwanjani hapo kwenye uwanja huu. Kwa upepo utapuliza mwingi, nuru itaendelea kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile giza, ule upepo, kuna namna zitatokea kutaka kuzima ile nuru.
Haleluya.
Kwa hiyo isipokuwa ile mshumaa umeongezeka, ile nuru imeongezeka, giza lile litasumbua. Kuna mtu ananisikia vizuri hapa?
Asifiwe.
Kwa hiyo lazima niongezeke.
Haleluya.
Msema lazima niongezeke.
Lazima niongezeke.
Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari ule wa 20. Neno la Mungu linasema, Efeso sura ya 3 mstari ule wa 20.
Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya. Mungu anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani ana mashaka na hilo? Mungu anaweza. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa Mungu anaweza. Lakini anatupa ufahamu, uwezaji wake, uwezesho wake hautokani na nguvu zilizoko mbinguni, hautokani na mamlaka yake iliyoko mbinguni. In fact, yeye amekaa katika kiti cha enzi, amestarehe. Amestarehe katika raha yake.
Lakini anasema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi wapi? Ndani yetu.
Ndani yetu.
Kwa hiyo tumekuonyesha kuna kuongezeka nguvu rohoni. Sikiliza, sio kwamba Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako ni mdogo, yuko katika utimilifu, lakini kiwango cha nguvu anayoachilia kwako inategemeana na bidii yako, inategemeana na ukuaji wako, inategemeana na namna unavyokuwa na maarifa ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba nguvu haiko ndani yako, ila unatakiwa ukue ili siku hadi siku aendelee kuachilia nguvu zaidi kwa ajili ya matumizi yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sema kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni nguvu gani umeiweka katika utendaji? Ni nguvu gani umeweka katika utendaji? Ndio maana jambo fulani ambalo wewe unaweza ukachukua wiki 3 kuliombea, mtu mmoja akalitamka tu katika jina la Yesu likawa. Lakini wewe ukachukua siku ngapi? Wiki 3. Kwa sababu nguvu uliyoiweka katika utendaji ndani yako, kwa sababu ya kiwango cha nguvu ulichoweka katika utendaji ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna mtu ananisikia vizuri hapa?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana menuna. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema ninaiweka katika utendaji nguvu ya Mungu ndani yangu, naiweka katika utendaji.
Ninaiweka katika utendaji. Nguvu ya Mungu ndani yangu ninaiweka katika utendaji.
Ninaposoma neno la Mungu, ninaposikiliza neno la Mungu, ninapotamka kwa imani, ninapoomba katika roho.
Ninaposoma neno la Mungu, ninaposikiliza neno la Mungu, ninapotamka kwa imani, ninapoomba katika roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa na Mungu anakuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuombavyo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake anayemzuia Mungu katika maisha yako sana ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anayemzuia Mungu katika maisha yako ni wewe. Yuko tayari kufanya zaidi ya unavyowaza, zaidi ya unavyofikiria, zaidi ya unavyotaka, lakini anaangalia kiwango gani kipo ndani yako. Ni kama balance iliyoko katika wallet yako au katika mfuko kwenye account yako. Kuna shilingi ngapi? Kwa hiyo unaweza ukafanya matumizi kulingana na kiasi kilichopo katika nini? Account yako. Amen.
Amen.
Na mtu ananisikia vizuri?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo hilo ni swala ambalo usililetee utani. Ukuaji wako usiletee utani. Hakikisha unakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hakikisha unakuwa. Yale maono ambayo Mungu amekupa hayatatimia ukiendelea kuwa hapo chini. Yatahitaji jabali kweli kweli katika roho. Vile vitu ambavyo Mungu amekuambia vitahitaji nguvu ya rohoni kuachiliwa. Kuhakikisha unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sema ninaongezeka.
Ninaongezeka.
Simama kwa miguu yako. Jesus is